Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake alipotafsiri aya hii akasema, walihadha haka ghayru wahidin al-ijma' ala anna al-murad bihadhihi al-aya ma'iyatu ilmi Allah ta'ala wala shakka fi iradati dhalik ولكن سمعه أيضا مع علمه محيط بهم وبصره نافذ فيهم فهو سبحانه مطلع على خلقه لا يغيب عنه من أمورهم شيء. Anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, na kwa sababu hii basi wamenukuu asiyekuwa mmoja ijma' juu ya kwamba makusudio na muradi wa aya hii ni upamoja wa ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yu pamoja na viumbe wake. Wale ambao hawaafiki madhhabi ya salaf katika masala ya aqaid, masala ya al-asma wa sifat, katika ahlul kalami na wengineo, wanaleta dalili hapa na hujja ya kuwalazimisha as-salaf kwamba nyinyi mnasema hamtaki ta'wili katika ayatu sifat, hamleti ta'wili, mnachukua dhahir ya aya hizo za sifa. Sasa mbona hapa mnafanya ta'wili? Semeni kwamba Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na waja wake popote pale walipo kwa dhati yake, kwamba Allah tabaraka wa taala yuko na watu katika ardhi hii kwa dhati yake. Wakikaa watu watatu basi yeye wanne, wakikaa watano basi yeye ni wasita, wakiwa kidogo chini ya hapo kama wako wawili basi yeye ni watatu, kama yuko mmoja basi yeye ni wa pili, au zaidi ya hapo mpaka mamilioni, yeye pamoja na wao popote pale walipo. Semeni pamoja na yeye kwa dhati yake. Mbona mwafanya tawili tena mwasema kwa ilmu? Mtu aliyesoma madhhabi ya salaf na qawaidi za masala al-asma wa sifat hapati tabu katika kulijibu swala hili, kwa sababu ni swali moja jepesi sana ambalo halina uzito. Lakini ajabu ambayo mimi huwa mara nyingi nastaajabu kwa hawa ahlul ahwai, kadhalika ahlul kalami kwa ujumla, ambao wanafanya tawili katika aya za sifati, yani wale walioshika madhhabi ya khalaf na wanaofuata madhhabi ya Jahmiya katika Ashaira na Maturidia na wengineo katika Mu'tazila. Ajabu ya watu hawa, wengi katika wao hudai kwamba wao ni watambuzi sana wa mambo ya lugha, na pengine wengine wakaishi katika kusoma lugha kwa miaka mingi, yani ulum za lugha ya Kiarabu kama nahwu, sarfu, balagha, wakazifanya ulumi hizi kama ndiyo ghaya, kama ndiyo lengo, kwa namna wanavyorakizi juu yake, na kumbe ni wasail ila alghayat, ni wasail za kufahamu kitabu, ni wasila wa kufahamu sunna, kufahamu maqasid ya sharia alislamia. Sasa pamoja na kutumikia kwao na kukaa kwao muda mrefu kusoma misingi ya lugha mbalimbali, na wengine wakajitia kwenye kusoma ilmu al-kalam na ilmu za mantiq na falsafa kwa muda mrefu, lakini jambo la ajabu utakuta ibara nyingine ni nyepesi sana kuzifahamu, lakini wao hawafahamu na wanajenga hoja juu yake katika msingi ambao ni dhaifu. Hii ni kuonyesha kwamba alhidayatu biyadillah, kwamba hidaya iko katika mkono wa Allah tabaraka wa taala. Yahdi man yasha, anamuongoza anayemtaka, wa yudhillu man yasha, wa man yudlilillahu falan tajida lahu waliyan murshida. Kwa hiyo ukisoma mfano kama kitabu cha Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, Al-Qawaid Al-Muthla, tuliwahi kusomesha kitabu hiki katika markazi yetu hapa.
Katika baadhi ya kawaidi anazozieleza ambazo ziko wazi katika masala haya, anaeleza kwamba tambih, akasema i'lam anna tafsira as-salafi lima'iyyati Allah ta'ala li khalqihi bi'annahu ma'ahum bi'ilmihi la yaqtadi al-iqtisar 'ala al-'ilm, بل المعية تقتضي أيضا إحاطته بهم سمعا وبصرا وقدرة وتدبيرا وغير ذلك من معاني ربوبيته. Akaeleza, afwan, kabla ya hapo katika kujibu ilikuwa hoja ya watu hawa wanaozungumza kuhusiana na maiyatullah kwamba huu pamoja tuufanye upamoja wa dhati ya Allah tabaraka wa taala, kwamba amechanganyikana na sisi katika ardhi. Akataja baadhi ya hoja. Sasa katika hoja ya pili akasema alwajhu thani, wajhi wa pili, anna haqiqata ma'na alma'iyya la yunaqidhu al'uluwa, kwamba hakika ya maana ya umaiya, maana ya upamoja, haipingani na maana ya ujuu, kwa sababu zimekuja aya kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, juu ya arshi yake. Zimekuja aya hizo, na zimekuja aya nyingine zinaonyesha kwamba yuko pamoja na sisi, kuwa yeye anaambiwa yuko juu, alafu aya nyingine zaeleza kwamba yuko pamoja na sisi. Hapa hakuna mgongano. Kwa nini asema falijtimau bainahuma mumkinun fi haqqi almakhluq? Kwa sababu kukutanika mambo haya, kukutanika baina yao, baina ya ulu na baina ya upamoja, ni jambo lenye kuwezekana kwa haki ya kiumbe. Kwa upande wa kiumbe inawezekana. Fa innahu yuqal, kwa sababu husema ma zilna nasiru wal qamaru ma'ana, hatukuacha kuwa tunatembea usiku na hali ya kuwa mwezi upo pamoja na sisi. Tunaweza kusema tunakwenda, alikuwa tunasafiri, lakini mwezi ulikuwa tuko pamoja nao. Wala yu'addu dhalika tanaqud, na wala hilo halihesabiki kwamba ni kugongana, kwamba kuna mgongano. Wala yafahamu minhu ahad anna alqamara nazala fil ard, wala hatafahamu yoyote mtu mwenye akili timamu kwamba msafiri huyu alipokuwa akitembea wakati wa usiku na hali ya kuwa mwezi uko pamoja na yeye, hafahamu kwamba mwezi ulishuka ukaja ukaingia kwenye mfuko wake mathalan, au kama yuko kwenye kipando, kama ni gari, basi mwezi ukapanda kwenye gari, kwa hiyo akawa tembea na mwezi. Katika lugha ya Kiarabu inawezekana mtu akasema ma zilna nasiru wal qamaru ma'ana, inawezekana. Hatukuacha kuwa tunakwenda na hali ya kuwa mwezi uko pamoja na sisi. Kama kwenye lugha za Kibantu haiwezekani, kwenye Kiarabu inawezekana, bali katika lugha zetu pia jambo linawezekana. Kwa hiyo twatembea na ni hakika, si kwamba ni majazi, hakika hasa sisi tunatembea na mwezi uko pamoja na sisi. Sasa fa idha kana hadha mumkinan fi haqqi almakhluq, litakapokuwa hili lenye kuwezekana kwa upande wa kiumbe, kwamba yawezekana kwa viumbe kutokea hali kama hii, fa fi haqqi alkhaliq almuhit bikulli shay'in ma uluwihi subhanahu min babi aula, basi kwa upande na haki ya muumba aliyekizungukia kila kitu, pamoja na kuwa yeye yuko juu subhana, ni katika mlango wa aula, min babi aula, ni katika lililokuwa na haki zaidi au iliyokuwa bora zaidi. Wadhālika lianna haqiqata alma'iyya, na hilo ni kwa sababu ule uhakika wa upamoja, naposema kwamba fulani yuko pamoja na fulani, uhakika wake la tastalzimu lijtimaa fi almakan, haulazimishi kukusanyika katika mahali. Wewe unaweza ukawa uko mbali huko ukasema bwana, nyinyi endeleeni na shughuli hizo, mimi niko pamoja na nyinyi. Ni mambo yanafahamika, wala mtu anakuambia ah, lakini wewe watumia mafumbo kweli kweli. Hapo hakuna fumbo, ni Kiswahili kiko wazi kabisa kwamba nyinyi endeleeni hii shughuli, mimi naikubali, endeleeni na mimi niko pamoja na nyinyi.
Pengine anayezungumza hivyo yuko umbali wa kilomita 2000, 2500 au zaidi ya hapo. Azungumza kwa simu tu kwamba mimi niko pamoja na nyinyi. Haifahamiki kwamba upamoja huu lazima tuwe tumeshikana mikono bega kwa bega. Hakuna lugha ya namna hiyo. Kwa hiyo maana ya maia ni pana zaidi kuliko kukusanyika mahali pamoja. Na ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Al-Fatawa Al-Hamawiyya Al-Kubra katika ukurasa wa 103 na kadhalika katika mujalladi wa 5 wal Majmu' Fatawa ya Ibn Qasim rahmatullahi ta'ala alayhima, anasema wadhālika anna kalimata ma'a, na hilo ni kwamba neno ma'a kwa Kiswahili tunasema pamoja, fi lugha, katika lugha ya Kiarabu, idha utliqat, litakapokuwa limeachiwa limezungumzwa tu ma'a fulanu ma'a fulani, falaysa dhahiruha fi lughati illa almuqaranata almutlaqa min ghairi wujubi mumassa. Neno hili linapoachiwa katika lugha haikuwa dhahiri yake kilugha isipokuwa ni kukutana kwenye kuachiwa, pasi na kuwajibisha kugusana au muhadhat, wala kuwajibisha kuelekeana, an yaminin au shimali, kwa kuliani au kushotoni. Fa idha qayyadta bima'na min almaani, utakapoliqaidi neno hili ukalifunga kwa maana miongoni mwa maana, dallat ala almuqaranati fi dhalika almaana, litafahamisha kuambatana kwa maana hiyo. Fa innahu yuqal, kwa sababu husemwa katika lugha ya Kiarabu, ma zilna nasiru walqamaru ma'ana au wanajmu ma'ana, hatukuacha kuwa tunatembea usiku na hali ya kuwa mwezi uko pamoja na sisi au nyota iko pamoja na sisi. Wayuqalu hadha almata'u ma'i, na usema kwamba mzigo huu pamoja na mimi, limujamaatihi lak wa in kana fawqa ra'si, kwa kule kukusanyika kwake na wewe hata kama ukiwa uko kichwani kwako. Fallahu ma khalqihi haqiqatan, Allah yuko pamoja na viumbe wake kwa hakika. Wa huwa fawqa arshihi haqiqatan, na yeye yuko juu ya arshi yake kwa hakika. Kwa hiyo yuko pamoja na sisi popote tulipo, ilmu yake, uoni wake, usikivu wake, kutuzunguka namna alivyotuzunguka Allah tabaraka wa taala, hatutoki katika mamlaka yake. Bali anapokuwa pamoja na waumini, upamoja wake unakuwa ni ta'yid, kuwatia nguvu, kadhalika kuwanusuru nasr. Kwa hiyo hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwalazimisha watu, mbona mfanye ta'wili? La, hahitaji ta'wili. Na kutafsiri, nilisema pia kutafsiri neno lenye maana pana kwa moja ya maana zake sio ta'wili. Na pia as-salafu hawakukataa ta'wili moja kwa moja kwamba ta'wili haram. La, ta'wili ambayo ni ta'wili iliyokuwa sahihi inakubalika, lakini hatuwezi kwenda kwenye ta'wili ikiwa dhahiri iko wazi, yani inakubalika, dhahiri yake inakubalika. Na miongoni mwa dhahiri na moja ya maana ya umaia ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja na sisi kiilmu, usikivu, uoni na kila kitu, yupo pamoja na sisi. Wa huwa fawqa arshihi bidhatihi. Na katika lenye kufahamisha hilo, wanawachuoni wanaeleza ni tafsiri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha ya kwamba upamoja wa Allah na sisi ni upamoja wa kielimu. Ni ile hadithi inaitwa hadithul aw'al. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wallahu fawqa al-arsh yara ma antum alayhi, Allah yuko juu ya arshi anakiona kile ambacho nyinyi mko juu yake, yani kile mnachokifanya nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala anakiona, lakini yeye yuko juu ya arshi yake. Ar-Rahmanu ala arshi istawa wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi aamintum man fi as-samai an yakhsifa bikum al-ardha, na nyinginezo katika ayat za kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye yuko juu ya arshi yake. Kitabu Al-Qawaid al-Muthla fi sifati Allah ta'ala wa asma'ihi al-husna.
Ni kitabu muhimu sana kwa talibul ilm kuifanyia i'tina na kukitazama kila mara, kupitia kila mara. Kina fawaidi nyingi na misingi mingi ambayo inamjenga mtu katika kuziendea al-asma wa sifat na vinginevyo katika vitabu, lakini hiki kimetamayazi kwa uslubu uliokuwa mwepesi, alafu kimewekwa katika misingi kawaida. Mtu kuwa ameshika misingi ni bora zaidi. Na pia shekhe hupiga mifano, akapiga mifano mbalimbali inayomfafanulia msomaji. Kwa hiyo misingi hii itamsaidia vile vile katika kuzitafsiri aya za Qur'ani na kuwafahamisha watu, na pia inapokuja shubha atakuwa na uwezo wa kuiondosha shubha hiyo kwa sababu tayari ana misingi.